Penzi la Masai sehemu ya pili ndani ya season ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Nasi Shabi. Nambari zake ni 0713 679 482. Nikukumbushe tu kwamba hili ni Penzi la Masai season ya pili. Season ya kwanza inapatikana hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo siku ya hukumu ya Winnie ilifika na watu walikuwa mahakamani. Kumbuka kwamba alikuwa anatuhumiwa kwa kumuua yule mzee, na ukweli kumbe ni kwamba yule mzee hakuwa amekufa. Ili kupoteza ushahidi akapelekwa mbali na kuzikwa akiwa mzima. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya pili. Bwana hakimu alifika na kugonga nyundo mezani na kisha akasema neno koti. Watu wote walisimama. Mara baada ya watu kusimama, hakimu aligonga tena nyundo mezani na watu walikaa. Kila mmoja alikuwa makini sana kusikiliza ni aina gani ya hukumu ambayo Winnie atapatiwa. Macho ya Winnie muda wote alikuwa anaangazangaza tu huko na kule. Alikuwa anamkata jicho baya sana mzee Samson. Alikuwa anaamini kwamba mzee huyo ndiye aliyekuwa chanzo cha yeye kuwa katika sehemu ile muda ule. Alimwangalia sana Joeli na alijiona ni mkosefu kwa Joeli kwa kuwa alikuwa yuko ndani ya ndoa na Joeli na bado alibeba ujauzito wa Simoni, na ujauzito ule ulielelewa na Joeli kwa kujua kwamba ni wake, kumbe sio wake. Mara baada ya kumaliza kumwangalia Joeli, jicho lake la Winnie likaangalia juu angani kupitia dirisha, na alikuwa anaamini kwamba jua hilo ndio litakuwa ni jua lake la mwisho kabisa kuliona. Muda wote ambao Winnie alikuwa anaangaza macho yake, hukumu yake ilikuwa imeshatolewa na alikuja kustuliwa na maneno ya watu waliokuwa wanazungumza. Kifungo cha maisha jela ni maneno waliokuwa yanamshtua sana Winnie, na alikuwa amekubaliana tu na hukumu ile. Taratibu maskari walienda kumtoa Winnie pale kizimbani na kuondoka naye. Jicho la Winnie lilimwangalia sana Angel na Simoni ambao hao ndio walikuwa wanalia sana kuliko watu wengine, wakifuatwa na wazazi wake na Winnie. Waandishi wa habari walikuwa nje na kamera zao na walikuwa wanamngojea Winnie ili kumhoji chochote kila kabla hajapelekwa gerezani. Hilo halikuruhusiwa kabisa kutokea, na Winnie alikuwa ndani ya ulinzi mkali. Aliingizwa ndani ya gari na safari ya kwenda kuitumikia adhabu yake ilianza taratibu. Joeli pamoja na wazazi wake walitoka pale mahakamani, huko familia ya Winnie ikionyesha kuchukizwa mno. Muda wote ule Angel alikuwa analia tu, na kila Joeli alipokuwa anajaribu kumbembeleza, jitihada zake zilikuwa zinagonga mwamba. Mtoto aliendelea kulia huku akiwa anamhitaji tu mama yake. Usilie mwanangu Angel, mama yako atarudi na tena tutakuwa tunaishi kama zamani. Futa machozi yako mwanangu, babako nakupenda sana. Joeli alizungumza vile na kumnyamazisha Angel, lakini mtoto yule alionyesha kuchukia mno. Alimeza funda la mate huku akiwa analia kwa kwikwi aliyekuwa amekunja na uso pia. Wewe sio baba yangu. Mama aliniambia kwamba wewe sio baba yangu. Mimi baba yangu ni yule pale. Angel alizungumza maneno hayo ambayo yalimshtua sana Joeli pamoja na wazazi wake. Macho yao wote yaligeuka kule ambapo alikuwa ameonyesha Angel kidole, na watu walimuona Simoni akiwa anatikisa kichwa kuashiria kwamba ni kweli kile ambacho Angel alikuwa amezungumza kilikuwa ni kweli na wala sio uongo. Hapana Angel, hapana. Mimi ndio baba yako, na tangu ungali mdogo nimekuwa karibu na wewe nikikulea. Ni vipi leo useme kwamba mimi sio baba yako na yule ndio baba yako? Mwanangu, twende nyumbani na huko nitakuandalia kile chakula ambacho nakipenda. Sawa mwanangu. Joeli alizungumza vile huko machozi akiwa anamlengalenga, lakini bado Angel aliendelea na msimamo wake ule ule. Akajiachia kutoka kwenye mikono ya Joeli na akawa anaenda kumkimbilia Simoni. Hiyo ilizidi kumuumiza sana Joeli, na alikuwa anatamani hata kifo kimshukia na kumchukua muda ule ule.
Kwa hasira ambayo alikuwa nayo, alienda kumvamia Simon na kuanza kumrushia ngumi, na kwa kila mmoja akidai kwamba Angel ni mtoto wake. Joel, hebu acha kupigania kile ambacho sio cha kwako wewe. Angel sio mjukuu wetu, na wewe pia sio mtoto wako huyo. Na kama utahitaji kujua baba halisi wa Angel ni nani kati yako wewe na huyo kijana, twendeni hospitali mkapime DNA na huo ndio utakuwa ni mwisho wa ubishi wenu. Alizungumza vile mzee Samson, na muda ule Joel pamoja na Simon na wazazi wa Winnie wote wakaelekea hospitali. Walifika hospitalini na kila mmoja alichukuliwa sampuli ya damu na nywele na vikaenda kufanywa vipimo vya vinasaba. Huko majibu yalikuja mabaya sana kwa Joel, na ikabainika kwamba Joel hakuwa baba mzazi wa Angel na Simon ndiye aliyekuwa baba mzazi wa Angel. Hiyo ikazidi kumuumiza sana Joel, na alimwangalia mama yake kwa hasira sana, kwa akiwa anaamini kwamba yeye ndio alikuwa ni chanzo cha hayo yote. Taratibu Joel akajidondosha chini huku akiwa amekaa na kulia tu. Ilimjia taswira ya Sasha machoni mwake na alijiona kwamba alikuwa amemkosea sana Sasha. Kwa nini mimi jamani? Nimeshachoka tayari na haya maisha. Nimechoka. Yuko wapi Sasha wangu jamani? Hata sijui wapi alipo. Nitapata wapi furaha yangu? Nitakutafuta Sasha. Naahidi kwamba nitakutafuta na nitahakikisha unarudi tena kwangu. Joel alikuwa anazungumzia vile tu mwenyewe akiwa na msononeko, na muda wote ule Simon pamoja na Angel alikuwa wamepita mbele ya macho yake, na kwa wazazi wawili nao pia wakiongozana nao. Mama yake na Joel alienda kumuinua kijana wake, lakini Joel hakutaka kabisa kuzungumza na mama yake. Aliondoka pale hospitali huku akiwa amekasirika mno, kwa sababu alijua kwamba mama yake ndiye aliyekuwa amemlazimisha kumuoa Winnie, kwa sababu alikuwa anajua fika kwamba bila mama yake kumlazimisha kumuoa Winnie, basi hayo yote yasingekuwepo. Joel aliondoka na kwenda nyumbani kwao, na huku alikusanya nguo zake zote na kuondoka. Alimwaga Lizi na kisha kumwomba waambie wazazi wake wasimtafute, na kama wakiwa wanahitaji kumuona pale nyumbani basi wamrudishie Sasha. Ujumbe huo ulipokelewa vizuri sana na Lizi. Na taratibu Joel aliondoka pale nyumbani kwao na asijulikane kabisa ni wapi alipokuwa amekwenda. Aliacha simu zake zote na laini zake pia pale nyumbani. Yaliondoka vile vile kama alivyo. Joel aliondoka na kuhitaji kabisa mtu yote ajue ni wapi alipokuwa ameenda. Wazazi wake waliporudia hawakumkuta Joel, na walipomuuliza ni wapi alipoenda, Lizi akajibu kwamba hata yeye pia hajui. Walipojaribu kuipiga simu yake haikuwa inapatikana, na hiyo ilizidi kuwanyong'onyesha sana Agata pamoja na mumewe mzee Samson. Winnie alienda kuanza kuitumikia adhabu yake ya kifungo cha maisha. Alipatiwa mavazi ya kuvaa kwa kipindi chote atakachokuwa anatumikia adhabu yake, na huko alipigwa picha na kupimwa kama atakuwa ni mgonjwa ama sio. Alikutana na wanawake wenzake waliokuwa wababe na walikuwa wameshazoea kwamba gerezani ni kama nyumbani tu. Aliwapita wamama wale huku akiwa hamsemishi mtu yoyote ule. Ni mengi aliyokuwa anayashuhudia pale gerezani, na kuna wale ambao walikuwa wanawafanya wafungwa wenzao kama watumwa. Wapo waliokuwa wanatumia mabavu kwenye kuchukua chakula, na wapo pia ambao walikuwa wanawatuma mabibi kama watoto zao. Hiyo ilizidi kumnyong'onyesha sana Winnie, na kwa anajiuliza maswali mengi sana ambayo yalikosa kabisa majibu. Aliwaona manyapara waliokuwa wamelizoea gereza kama wapo nyumbani kabisa. Manyapara wale walikuwa wamembebesha bibi kizee mzigo mkubwa na wakimwamrisha atembee kwa haraka. Hiyo ilimkasirisha sana Winnie, na alibaki tu akiwa anamwangalia yule bibi kizee na kumuonea huruma. Manyapara wale walikuwa wanampiga mateke yule bibi kizee, na yule bibi akadondosha ule mzigo chini aliokuwa ameubeba mbele ya miguu ya Winnie. Taratibu Winnie aliinama na kuokota ule mzigo na kisha akampatia yule bibi. Wafungwa wote waliacha kazi walizokuwa wanafanya na wakawa wanamwangalia tu Winnie muda ule. Hapo gerezani kulikuwa hakuna kabisa kusaidiana kama tu utapewa adhabu na nyapara. Walikuwa wanajua fika kwamba Winnie alikuwa ni mgeni, na walichokuwa wanamgoja ni kushuhudia tu kuona ni kitu gani ambacho atafanywa Winnie na manyapara. Nyapara moja alinyosha mjeredi wake na kuanza kumwadhibu yule bibi kizee. Maskini ya Mungu, yule bibi alikuwa analia, lakini yule nyapara alikuwa hajali kabisa hilo. Aliendelea tu kumwadhibu yule mzee mpaka damu zikaanza kumtoka.
Hilo likamchukiza sana Winnie, na muda ule kila alipokuwa anawaangalia askari magereza wao pia walikuwa wanashuhudia tukio hilo na wakawa wanacheka tu. Uvumilivu ulimshinda Winnie, na pindi ule nyampara alipotaka kuendelea kumwadhibu yule bibi, Winnie akaudaka ule mjeredi na kuvuta kwake. Aliukamata ipasavyo na kuanza kumwadhibu yule nyampara. Tukio hilo liliwafanya wale askari magereza waende kumkamata Winnie na kumwadhibu. Walimpiga sana Winnie mpaka pale nguvu zilipoisha kabisa na kudondoka. Alidondoka chini na macho yake yakawa yamegongana na macho ya yule bibi kizee. Maaskari wakamchukua Winnie na kwenda kumfungia ndani ya gereza pasi na kupewa chakula siku ile. Ilikuwa ni siku ndefu sana kwa Winnie na mwili wake wote ulikuwa na maumivu kila sehemu. Akajikuta akiwa anatamani hata atoroke pale gerezani akalipize kisasi kwa yule mzee Samsoni. Alikuwa anajua fika kwamba ipo siku atatoka pale gerezani na ataenda kulipiza kisasi chake. Asubuhi ya siku ya pili, Simon pamoja na Angel alienda pale gerezani kwa kutaka kumuona Winnie. Walimbebea sabuni ya kuogea pamoja na mafuta ya kupaka, lakini siku hiyo hawakufanikiwa kumuona Winnie. Ile mfungo wenu mtukutu wa mwezi kumuona leo. Alileta fujo na maaskari walimwadhibu sana, kwa hivyo anashindwa hata kutembea. Leteni hivyo vitu vyake mimi nitampatia. Alizungumza vile mmoja kati ya maaskari magereza akimwambia Simon juu ya hali halisi ya Winnie, na taarifa hiyo ikamuumiza mno. Muda ule Winnie naye alikuwa anasikia yale maneno, lakini alikuwa anashindwa hata kusimama siku ile. Mwili wote ulikuwa unamuuma sana, na alikuwa anatamani sana angeona na hata na Simoni, lakini hakuwa anaweza hata kuinuka. Alimsikia Simon akiwa anaaga, na hiyo ilimuumiza sana Winnie na kumfanya aanze kulia. Alisikia pia sauti ya mwanawe Angel akiwa anaondoka na baba yake mara baada ya kushindwa kuonana nao. Ile siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu sana hatimaye ilifika. Ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya kufunga pingu za maisha kati ya Sara pamoja na Ivani, na huku wawili wale walisimamiwa na Nasi pamoja na Angel. Hakika walikuwa wamependeza sana na nyuso zao zote zilipamba kwa tabasamu. Wachukua video walianza kuchukua video huku wale wapiga picha nao wakianza kupiga picha, na wengine walikuwa wanazirusha mtandaoni pale pale. Muda ule maharusi walikuwa wapo mbele ya kanisa. Mchungaji alianza kuwaapisha na kila mmoja alikubali kwamba ni kifo pekee ndicho kitakachokuja kuwatenganisha. Picha ziliendelea kupigwa na zilikuwa zinatumwa tu mitandaoni, zikamfikia Sasha kule ambapo alikuwepo. Jamani, huyu si dadangu Sara huyo, nayo si Ivan huyo. Ina maana kwamba Sara ameoana na Ivan, alafu harusi bado inaendelea. Mapenzi kwa nini lakini unaendelea kuniumiza? Kwa nini kila siku mimi tu? Sasha alikuwa anazungumza vile huku akiwa ameikamata mkononi simu yake. Ilimuuma sana sana, lakini hakuwa na jinsi, alikubaliana tu na matokeo. Ndani ya gereza Winnie alikuwa anaendelea tu kuitumikia adhabu yake ya kifungo cha maisha. Kwa kipindi cha wiki moja alikuwa ameshazoeleka tayari pale gerezani. Alikuwa ni mtukutu sana, na hali hiyo ilianza kumjengea heshima. Alikuwa anaheshimika na wafunga wenzake na hata pia manyapara. Winnie alikuwa ni mbabe sana, na alikuwa hafanyi kazi yoyote ile. Kazi zake walikuwa wanafanya watu wengine tu. Dada Winnie, kuna kijana mmoja na mtoto wa kike wamekuja kukuona, kwa hivyo nahitajika na mkuu. Ilikuwa ni sauti ya askari magereza wa kike ambaye naye alikuwa anamuogopa sana Winnie. Taratibu Winnie alitoka ndani ya gereza na kwenda kuonana na hao waliokuja kumwangalia. Muonekano wake ulikuwa umebadilika sana. Alikuwa ameshaanza kufifia kutokana na kupigwa na jua kwa muda mrefu sana. Mama, mama, Angel alianza kuzungumza vile huku akiwa anamkimbilia mama yake mara tu baada ya kumuona. Hiyo ilimfurahisha sana Winnie, na mbele ya macho yake alimwona mpenzi wake Simoni. Wote walienda kukaa sehemu moja huku maaskari wakiwa wanazungukia na kusikiliza tu mazungumzo yao. Ni sehemu sio nzuri kabisa mpenzi, na hapa kuna mawili kati ya kutoroka ama kuendelea kubaki humo gerezani. Kwanza kabla yote, naomba niambie umefikia wapi juu ya ule mpango wako wa kunitorosha ili tuone kalipize kisasi kwa mzee Samsoni. Winnie alizungumza vile kwa sauti ya chini chini huku akiwa anamwangalia Simoni. Usijali mpenzi, tayari nimeshatoa hongo kwa magereza watatu ambao watakutorosha usiku wa leo na utaenda kulipiza kisasi chako.
Nyumbani kwa kina Joel leo yuko mzee Samson pamoja na Liz peke yake. Agata amesafiri, ameenda mkoani. Na Joel aliondoka tangu siku ile ile ambayo ilihukumiwa, na haijulikani kabisa alienda wapi. Kila kitu kitaenda sawa mpenzi. Na usiku wa leo utalala kitandani kwangu kwa masaa machache na kisha utarudishwa gerezani. Simon alizungumza vile kwa kirefu sana na kumfanya Winnie atabasamu. Wawili wale walikuwa wanapendana sana, na walipotaka kupiga na mabusu maaskari wakawazuia, wakamuondoa Winnie na kumrudisha gerezani. Ivan pamoja na Sara waliendelea tu kula fungate yao, na huko kipindi hicho Nasi naye alikuwa anatamani sana kufunga ndoa na Angel. Walibaki nyumbani wawili tu. Penzi lao lilizidi kukua siku hadi siku. Furaha ya Angel ilikuwa inamtegemea sana Nasi, na furaha ya Nasi pia ilikuwa inamtegemea sana Angel. Hakika kila mmoja alikuwa anampenda sana mwenzake hata zaidi ya mwenzake. Bibi, leo usiku sitaki nikuone unapika, na tutaenda kula huko huko, sawa? Nasi alizungumza vile huku amemkumbatia Angel kwa nyuma. Sawa my love. Na vipi leo hakuna sinema itakayokuwa inaonyeshwa pale Mlimani City? Maana nimemisi sana jamani kuangalia sinema na watu wengi kama vile. Angel alizungumza vile huku akiwa anamgeukia Nasi, na wawili wale walikuwa wanaangaliana tu. Hapana mpenzi, leo hakuna, lakini kuna sehemu nzuri sana nataka nikupeleke, na huko tutakula, kuimba na kucheza pia, lakini usijue kanikimbia, mwana mwenzako kucheza hata sijui. Nasi alizungumza vile kwa matani, na Angel akawa anatabasamu tu na kumkumbatia mpenzi wake Nasi. Muda wa kutoka ulifika na ilikuwa yapata saa 1 kamili za jioni. Nasi pamoja na Angel alitoka huku akiwa amependeza mno. Walichukua usafiri wao ambao ulikuwa umeachwa na Ivani, na dereva usiku ule alikuwa ni Angel. Mwendo wake ulikuwa ni wa polepole. Safari yao iligota kwenda moja kati ya hoteli kubwa sana jijini Dar es Salaam, na muziki ulikuwa unasikika kwa mbali sana. Wawili wale walishuka na kuingia ndani ya hoteli ile huku wakiwa wameshikana mikono. Moja kwa moja wakaelekea kwenye viti vilivyokuwa sehemu ya giza giza, na pale walikuwepo wahudumu, na kisha wakachukua oda ya chakula walichokuwa wanakipenda. Waliletewa chakula na kuanza kula huku muziki ukiwa unawasindikiza wawili wale. Zilikuwa ni nyimbo nzuri za mwanamama Serena Dion ambazo ziliwasindikiza wawili wale kipindi wakiwa wanakula. Baby, twende basi tukacheze huo muziki wa blues ye. Mbona napenda sana muziki ya polepole kama hii. Angel alizungumza vile huku akiwa anamuinua Nancy, na wawili wale waliinuka kwa pamoja na kwenda kucheza. Nyimbo zilizokuwa zikipigwa zilikuwa zinamkumbusha mbali sana Angel, na akajikuta akiwa anamkumbuka sana Joel. Nyimbo hiyo ikamtoa Joel ndani ya chumba alichokuwa amepumzika hapo hotelini, na taratibu alijiongea kuelekea ukumbini. Alikuwa anaupenda sana wimbo ambao ulikuwa unapiga muda ule, na alikumbuka kwamba alikuwa anapenda sana kumwimbia Angel kipindi akiwa na mahusiano kule Kenya. Macho ya Angel alianza kububujikwa na machozi, na vile vile pia kwa upande wa Joel. Hiyo ikamshangaza sana Nancy, na alikuwa hajui ni kitu gani kilichokuwa kinamuuliza Angel. Alikuwa anataka kumuuliza ni kipi ambacho kilikuwa kinamuuliza, lakini Angel alitoka pale katikati wa umati wa watu na kwenda pembeni, na huko bado alikuwa anaendelea tu kulia. Kulia alipokuwa ameenda Angel ndipo alipokuwepo Joel pia, na kipindi Angel analia, mbele yake tu ndiko ambako Joel alikuwepo, ambaye alikuwa amempa mgongo Angel. Alikuwa anakunywa tu kinywaji cha Dragon. Sauti ya kulia ya Angel ikamshtua sana Joel, na sauti hiyo haikuwa ngeni kabisa masikioni mwake. Taratibu Joel aligeuka nyuma, na ghafla macho yake yaligongana na macho ya Angel. Sauti ya kilio cha kwikwi ya Angel ilimshtua sana Joel, na sauti hiyo haikuwa ngeni kabisa. Kila mmoja alijikuta akiwa anaacha tabasamu, na muda ule Nancy alikuwa ameshafika pale ambapo Angel alikuwepo pamoja na Joel. Hiyo ilimuuma sana Nancy, na akajikuta akiwa anajilaumu ni kwa nini alienda na Angel katika sehemu kama ile. Joel, Angel aliita vile. Angel, Joel pia akaita vile, na kwa kila mmoja alikuwa anamsogelea tu mwenzake. Nimekupoteza kwa kitambo kirefu sana Angel, na Nahisi kwamba wewe ni mwanamke pekee ambaye unapaswa kuwa mke wangu. Sitojali umetembea na wangapi, na wala wewe pia usijali hilo juu yangu. Na kuhitaji tena ndani ya maisha yangu, Angel. Please be mine. Joel alizungumza vile, na muda ule alikuwa anamwangalia tu. Taratibu Angel akajisogeza kwa Joel, na Joel akamkumbatia Angel, huku pembeni Nancy akiwa anashuhudia kila kitu. Kwa hasira ambazo alikuwa nazo, Nancy aliondoka huko njia nzima akiwa anajisonya tu. Alijikuta akiwa anaanza kuyachukia sana mapenzi na kumlaumu sana kila mwanamke. Gari alikuwa analiendesha kwa kasi na alikuwa anatamani hata malaika mtu wa roho aende kuichukua roho yake muda ule. Macho yake yalikuwa yanabubujika na machozi. Hiyo ilionyesha kwa kiasi gani ndani ya moyo wake alikuwa ameumia kweli kweli. Alifika nyumbani na kuingia chumbani kwake huku akiwa analia. Alivunja vunja picha zote za Angel zilizokuwa pale chumbani, na huku alikuwa anaonyesha kukasirishwa mno na kujua kabisa na kitu gani ambacho atafanya na kitakuwa sahihi. Mapenzi yanauma sana, asikwambie mtu. Yaani mfano wa maumivu ya mapenzi ni kama mtu aje kukusindilia msumari wa moto kwenye jeraha lililoanza kupona. Hamu ya kula itapotea kabisa, na hata usingizi utakuwa ni wa kulegalega tu. Muda wote utakuwa ni mpweke, na yote ni sababu tu ya kupenda pale ambapo ulipotarajia kupendwa na mwisho ukaja kutendwa na kuumizwa. Hiyo ndio hali ambayo alikuwa nayo kijana Nancy kwa usiku ule. Aliona nyumba nzima imekuwa kubwa, masaa yalikuwa hayasogei, hamu ya kula ilikata kabisa, usingizi ndo hakuna, macho yake yalikuwa yamevimba kutokana na kulia sana. Asubuhi na mapema kengele ilikuwa inalia, na muda ule Nancy alikuwa amelala. Hakika alionyesha kuchoka sana, na pembeni yake kulikuwa na chupa kadhaa za bia, na hiyo ilionyesha kwamba yeye ndiye alikuwa amekunywa zile bia usiku wa kuamkia siku ile. Bado kengele ya geti ilikuwa inaendelea kulia, na mwisho simu yake ikaanza kuita. Nancy alikurupuka kutoka usingizini na alivaa nguo zake na kwenda kufungua mlango na kuona ni nani aliyekuwa anabisha hodi muda wote ule. Akajikuta akiwa anashangaa sana mara baada ya kumwona rafiki yake Joel akiwa sambamba na Angel, na kuwa hata anataka kuwaona watu wale kwa muda ule. Alifunga mlango na kutaka kurudi ndani. Nancy, rafiki yangu, jaribu kupunguza hasira. Mimi na wewe ni marafiki, na urafiki wetu hakika utaendelea kuwa pale pale. Sipo hapa kwa ajili ya kukuchukulia Angel wako, lakini niko hapa kwa ajili ya kumleta Angel wako. Tafadhali sana, fungua mlango kusudi tuzungumze rafiki yangu. Joel alizungumza vile, na Nancy alitafakari sana maneno hayo, na kisha akapiga hatua kurudi nyuma na kuwafungulia geti. Wote watatu waliingia ndani na kwenda kuketi sebuleni, na huku kimya kilikuwa kimetawala tu kwa muda ule. Sikatai kwamba mimi ndiye nilianza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Angel, aliyekuwa wewe ndio uliyekuwa wa kwanza kumpenda Angel. Nilitumia udhaifu wako na kwenda kuwahi kumtamkia Angel kwamba nilikuwa nampenda kabla ya wewe hujaenda. Angel alikubali, na huko nilikuwa najua fika kwamba mimi sikuwa nampenda Angel kama ulivyokuwa unampenda wewe. Na ulikuwa umeshaniambia kabla kwamba wewe ulikuwa unampenda Angel, lakini ukawa unashindwa kumwambia. Mimi ndo nikakuwahi na kwenda kumwambia. Leo nimekuja kukukabidhi Angel wako kwa sababu mimi sitakuwa na upendo wa kweli na Angel, na hiyo itapelekea siku moja nije kumuumiza na kumfanya alie kwa sababu yangu. Nimemwambia kila kitu Angel kwamba kwa sasa nampenda Sasha, na kama nitamkosa Sasha basi sitakuwa na mahusiano na mwanamke mwingine tena. Na si rafiki yangu Angel ni wa kwako wewe na atabaki kuwa kwako. Tusivunje urafiki wetu kwa sababu ya Angel. Na mimi nitakuwa tayari kwa msimamizi katika harusi yako wewe. Mpokee Angel wako. Joel alizungumza bila kwa kirefu na kuacha Nancy na Angel wasogeleane na kukumbatiana. Mara baada ya Angel na Nancy kuelewana, Joel akaaga na kuondoka zake huku akiwa anawaachia mawasiliano yake pia. Ndani ya nyumba ya mzee Samson kulikuwa tulivu sana, na alikuwa amebaki mzee Samson pamoja na mfanyakazi wake Lizi peke yake usiku ule. Na mzee Samson alikuwa ameingia kulala mapema. Kulisikika vishindo vya mtu akiwa anatembea kuelekea chumbani kwa mzee Samson.
Na hiyo ilimshtua sana mzee, na akajiweka tayari kukabiliana na lolote ambalo litamtokea. Akanyanyuka pale kitandani na kuelekea alipokuwa ameweka baisikeli yake, na kisha akaipanda na kuiendesha kutoka nje. Mara tu baada ya kutoka nje ya chumba chake alihisi nyuma yake kuna mtu, na alipogeuka macho yake aligongana na macho ya Winnie. Kwa hasira Winnie alikamata ile basikeli ya mzee Samson na kumtupa kwenye ngazi. Mzee Samson alidondoka na kupasuka kichwa pale pale, na damu zikaanza kumtoka puani pamoja na mdomoni. Winnie mara baada ya kumaliza kazi yake alielekea nje ya nyumba na kisha kulifuata gari la Simoni ambalo lilikuwa limemleta pale. Wawili wale waliondoka sehemu hiyo huku nyuso zao zikiwa na furaha sana, kwa sababu Winnie tayari alikuwa amefanikiwa kulipa kisasi kwa mzee Samsoni. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na usiache kusubscribe.